Kumbukumbu nzuri, nilikuletea story ya kwamba S2Kizzy alikuja na ile issue yake ya kuwapa nafasi wanachuo kuweza kuonesha vipaji vyao na nini, unajua. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi ambao wanaweza, wana vipaji, sijui kurap, sijui kuimba, sijui mapiano, sijui nini, kila aina ya kipaji ambacho wewe unajihisi unacho, aliwapa fursa hiyo wanafunzi, ambapo alisema kigezo cha mwanafunzi kupata ile nafasi ya kuenda kurekod pale Pluto ni kuwa tu na kitambulisho chako cha chuoni. Na wanafunzi walijitokeza, tulipiga stories na wanafunzi kibao, na wenyewe walielezea namna ambavyo walipokea hiyo taarifa na nini. And finally S2Kizzy ameshare kwenye mtandao wake wa Instagram, ametuonesha bwana jinsi ambavyo mwitikio wa wanafunzi ulivyokuwa, wanafunzi jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana pale Pluto, na amesema kwamba kwenye caption yake ambao aliandika kwenye ile clip ambayo aliiposti, alisema kwamba hili zoezi ni endelevu mpaka siku ya Jumatano ambayo ni kesho. So mimi nikasema kwamba tuendelee pia, tunaendelea kumtafuta S2Kizzy atuelezee hili swala limekaaje, watu gani ambao wamejitokeza zaidi kati ya jinsia ya kike pamoja na jinsia ya kiume, kwa sababu tunajua industry yetu ina uhaba wa wasanii wa kike. Si kwamba hawapo, ila sio wengi sana kama ambavyo wapo wasanii wa kiume. So I wish pia kwa S2Kizzy wajitokeze pia wadada wengi, wasichana wengi, si unajua vipaji vipo. So I wish pia tujue vitu vingi sana kutoka kwao. Unajua masuala ya kukesha na nini, unajua hamna kulala, wanaamka wanalala late sana, ukuta wanalala leo. Yani sisi tumelala jana, wenyewe wanalala leo. So tunaendelea kumtafuta S2Kizzy pamoja na producers wengine ambao wako pale Pluto ili tuweze kupiga nao stories zaidi, watuelezee situation ilikuwaje, mwitikio kwa wanafunzi ilikuwaje, though kwenye video wanaonekana wanafunzi ni wengi sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.